So guys, welcome to my channel. My name is Milly Safi. Don't forget to subscribe, like and share. So guys, today we're actually gonna talk about Rose. Nyinyi mnakumbuka ile siku yenye mdosi Waiguru aliambia Rose ya kwamba why did you come back? Can you someone ask you why did you come back? And you say that you promised Kinanga Mimi and the other one I forgot, Kathilina. Kathilina, you actually promise. Sometimes it's good to promise and keep the promises, but sometimes it's good to break the promises, you understand? Even bosi wake Waiguru akamuuliza ya kwamba what about your kids? What about that option of Germany, Canada, other option? She was not even ready to answer all that question. She was just there, alikuwa tu pale tu akifinyafinya tu mikono, akismile, you understand? But bosi akamwambia ya kwamba nini, whatever time you wanna go back home, even if you're gonna finish 1 month here and you miss your kids, you can just book a ticket and go. Wah! Mwarabu mgani? But anyway, sometimes kuna wana Waarabu kama hao. Yaani umalize tu mwezi mmoja, aukatie tiketi, uende uone watoto, then you come back and continue with the work, you understand? That one is a little bit good idea and sometimes a little bit so rare to see someone to do that thing because we Waiguru ni Waiguru tu. But at the end of the day, we are so happy for Rose, you understand? Kwa sababu yeye mwenyewe aliamua kuchoose her own words, her own part. Ili tunajua kuna watoto siku hizi wameanza kuita it extended family, you understand? Even the Waiguru family, it's still her own family. Her family back home, it is her own family. Na mnakumbuka hata vile vile alikuwa airport, Waiguru akamuuliza ya kwamba nini, where are your kids? Akasema they are back home, they will come later. So on that part, hatuwezi jua kama watoto wake wanaweza kuja wamjoin, but sometimes it can even take time, you understand? It can really take time kwa sababu huwezi tu fika na ulete watoto. Maybe watoto watakuja baadaye. Maybe tunaweza kuwa tunaingilia Rose, tuna comment about something that is not even there, but at the other hand, kumbe maybe Waiguru anaweza kuwa maybe anapangia Rose mazuri na hatujui, you understand? You guys, you remember the other day Rose alisema nini? She doesn't know Nyako. Nyako is the craziest lady here on TikTok. Hapo ndipo penye nikakuja nikagundua nikasema we Rose yeye haezi chukua advice ya mtu. She has her own advice. And if you are there, baby girl, you are feel like you don't even have advice. Everybody have their own advice, you understand? Kama yeye angetaka kuchukua hiyo Canada, by the way angechukua. Kama yeye angetaka kubaki nyumbani, angekwama nyumbani, you understand? But the only thing she chooses was just to go back penye alikuwa. The same place, the same struggle, the same option. You understand? The same. Na nyinyi mnajuanga vile Gulf inakuanga. Only God knows ni nini yenye ilifanya tu Rose akaamua kuchoose that part na kurudi Gulf. Because me and you, we don't even know. But yeye mwenyewe ndiye anajua ni nini ilimfanya tu akachoose hiyo part. Because mimi na wewe hapa tunasemanga tu nijikuta hata nimeenda Gulf, nirudi Gulf kufanya nini? Understand? But her, she's fine and she's well off. But the other hand, yenye mimi nashindwa, what about hao wasichana wengine? Hao wasichana wengine wenye wanafanyanga kazi, do they even feel like maybe they are favoring Rose too much? They think maybe they are overworking without Rose? Because the first time Rose alisemanga nini, alikuwa ameandikiwa tu kwa watoto, kuteke watoto, you understand? Not even doing other kazi ya nyumba, it was just partly kidogo. But what about the other girls? Do they feel like wako very, yani wanawaingilia ama maybe wanachukua, yani wanafanya wao wana feel like a little bit of jealous? We don't know. What do you guys think? Na nyi wasichana, mbona mmenyamaza hapo? You guys never even, okay, sometimes we know a lot of people that doesn't love social media, that doesn't love exposing themselves out there. We do understand. But hiyo nayo ni drama ingine yenye hata mimi siezani nayo. But as for me, I'm just gonna say Rose, congratulations and bravo, you understand? But at the end of the hand, ama at the end of the day, tutakuja tu kujua ya kwamba vile Waititu wake ama vile Waiguru anakuja kuamua. Na kama watoto watakuwa kuja tu siku moja Lebanon, warudi na wakuja Lebanon kujoin Rose, that means it will be a very very good thing. Na mimi nasema nini, inakaa huyu Waiguru atafika mahali afanye anything alete watoto wa Rose hata huko Lebanon, hata kama atakuja tu ni ile tu ya kusafiri, kuja tu kutembea na warudi, they can do that. And watakuwa wanafanya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi kuview content, kumake watu wenye walikuwa wanaongea vibaya online wa feel bad, you understand?
Na najua hiyo siku ita happen. Na kama haitakuwa hii mwaka, one day huyu mama huyu Waiguru tunamuonanga tu hapo, mwenye tunamuonanga tu hapo, siku moja, so something like that. Sasa huyu atafanya anything aleta watoto wa Rosie hapa Lebanon, na siku yenye watafika tu huku Lebanon, hiyo siku tutajua kweli huyu mama ako na content original yenye itakuwa inapigia tu watu wa 100% on their head. But as for us, we wish Rose every luck. Na akasema nini, tukifikisha Rose 1 million sub, nini 1 million followers kwa TikTok, she will do a very big surprise. So guys, let's wait for that surprise. Bye.